Karibu kwenye The Coach, siku nyingine ambayo tuko na mtu mmoja maarufu sana mkoani Kigoma. Huyu ni Shanko Kalo Bigizi. Huyu ni meneja wa wasanii, ni radio presenter, lakini zaidi ya hapo ni baba wa familia. Tutakupitisha maeneo haya yote matatu ili uweze kufahamu kile hasa ambacho wewe ulikuwa ukifahamu. Shanko Kalo Bigizi ni nani, ametokea wapi, anaelekea wapi, na je, kwenye safari yake ambayo tayari ameshaianza, ameshafika walau halfway, kwa maana anayaona yale ambayo amekuwa akitarajia kuyapata kwenye maisha yake, na kama bado ni kitu gani ambacho kinachomkwamisha. The Coach haijawahi kuacha kitu. Ni moja kati ya maeneo ambayo yule ambaye hana uwezo mzuri wa kupangilia maneno yake huwa hatamani kuwepo hapa, lakini Shanko Kalo Bigizi Kigoma inamfahamu kwenye ufundi wa maneno, kwenye kuzungumza, ni mtu mmoja mzuri sana, na kwa lugha nyepesi sana tunaweza kusema ni public speaker, kwa sababu amekuwa akihusika kwenye matukio makubwa kama PA hivi na vitu vingine kama hivi ambavyo amekuwa akifanya mara kwa mara. Tunaye hii leo kwenye The Coach ya UBA TV, Don't Get Twisted. Hii ni sehemu maalum ambayo wewe unapaswa kuendelea kuwepo ili uweze kupata kile ambacho kimeandaliwa kutoka hapa kwenye The Coach. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa. Usikose kuendelea kutufuatilia kwenye The Coach hii leo ambapo tuko na mtu mwenye maneno yake, Shanko Kalo Bigizi.
Yeah, ni aje mwanangu?
Karibu UBA TV kwenye The Coach.
Asante sana kwanza nimefurahi sana kuwepo hapa pazuri pako poa.
Karibu sana kwa sababu hii ni eneo ambalo wana Kigoma wote wanapaswa kujivunia kuwepo, na naamini utakuwa proud kwa kile ambacho utakachokuwa umekitoa hapa, kwa sababu kitaenda kukutangaza zaidi, kitawafanya watu wawe inspired na kile ambacho wewe huwa unakifanya. Shanko Kalo Bigizi ni jina lako halisi au ni jina la jukwaani?
Majina yangu halisi ya kuzaliwa ambayo yako kwenye kadi ya kliniki.
Sio passport.
Kwenye kadi ya kliniki naitwa Bichuka Ramadhani Sungura. Familia yangu ni maarufu kwa jina la familia ya mzee marehemu Mapele. Shanko Kalo Bigizi aka Mr. Fresh Pi D Square over 4 midfield Kisheti mioto mitatu master ilikuja tu katika kujitafuta ile kutafuta utofauti, kwa sababu unaweza kukuta wakina Bichuka wako wengi na mambo mengine, lakini nikatafuta jina ambalo sasa kidogo linaweza likanitofautisha na wakina Bichuka wengine. Kwa hiyo nikachagua hilo Shanko Kalo Bigizi. Yeah.
Uko ndani ya ndoa au ndo bado tunarukaruka kwanza?
Mimi niko kwenye ndoa muda mrefu kama miaka 4 5, na kwa mke wangu nimebarikiwa watoto wawili, lakini kabla ya hapo mazoezi ya nje ya uwanja na watoto wengine wawili. Kwa mpaka sasa na jumla ya watoto wanne.
Jumla una watoto wanne. Wawili unafahamu walipo, wawili haufahamu waliko. Au nimekosea?
Wote nafahamu wako wapi. Mtoto wangu wa kwanza ni wa kike anaitwa Zabrat, yeye ni naye nyumbani pale. Mtoto wangu wa pili anaitwa Kapele, sasa hivi yuko Manyara, yuko na mama yake. Lakini Kabongi ndo mechi za Kiswahili hizo. Lakini kwa Kabongile na Sambe wote ninao kwa maana ya kwa mke wangu.
Majina kama yanachanganya hivi. Hivi uhalisia kabisa Shanko Kalo Bigizi ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu tu wa hapa Kigoma na historia yangu nimezaliwa sehemu moja panaitwa Sigunga. Ndo nimezaliwa pale. Birthday yangu ni tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka matirioni huko. Nimezaliwa pale Sigunga na nilikaa kwa miaka 10 Sigunga. Baba yangu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatembea tembea kidogo. Alikuwa ni witch doctor, umeona, alikuwa ni mwindaji, alikuwa pia ni mvuvi. Kwa hata masuala ya ziwani kidogo samaki nazifahamu majina yake kwa kiasi kikubwa, kutokana na shughuli ambayo mzee wangu alikuwa anafanya. Kwa katika hiyo hiyo kuzunguka ndio alikuja akakutana na mwanamke hivi wa Kiha pale Sigunga, mama yake na Shanko. Ndo akampata Shanko lakini na wengine. Kwa nilikaa kule kwa miaka 10, lakini historia yangu ya kuja mjini ilianza pale baba yangu alipofariki Mwanza, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kutembea na nini. Alifariki Mwanza pale kwa kuvamiwa na majambazi.
Kuna majambazi walimvamia wakamchinja. Kwa ni miongoni mwa vifo ambavyo vilikuwa ni vibaya kilichomkuta baba yangu. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa sababu mzee alikuwa na wake wawili, alikuwa na bi mkubwa ambaye kule alikuwa na watoto 6, lakini mama yangu pia alikuwa ni bi mdogo, alikuwa na watoto 3, lakini baada ya baba yangu kufariki mama aliendelea na sarakasi. Kwa hiyo kuna wadogo zangu wengine ambao wako kwa mama yangu. Kwa sasa kutokana na familia hii kubwa ikaona kwamba sisi wanandugu tunatakiwa kuwa pamoja, kuwa sehemu moja, tukulia hapo, malezi na vitu kama hivyo, kwa sababu pia baba hatuna tena. Kwa ndio ikawa safari yangu ya mimi kutoka Sigunga na kuja mjini. Na ukija kwenye masuala ya majina, mimi ni mtu sana wa mambo ya asili, yaani sipendagi kupoteza yale majina yetu ambayo
Hataki kupoteza ule uhalisia.
hataki kupoteza uhalisia. Ndio maana utakuta mwanangu hapo unasikia anaitwa Kapele, mwingine anaitwa Kabongile, mwingine anaitwa Sambe, mwingine anaitwa Zabra. Kwa hiyo mimi majina ambayo nawapanga wanangu ni majina ambayo yanatokana na vizazi vyangu, kwa kumaanisha ile asili yenyewe. Yeah.
Kuna hadithi fulani hivi ngumu sana umeizungumza hapa ambayo to be honest unahitaji kuwa na moyo mgumu sana kuizungumzia. Si kitu ambacho mtu anaweza kujinasibisha nacho kwamba ni kitu kizuri, lakini kinahitaji watu wagumu kama ulivyo wewe kuendelea kukisimulia kwa sababu inatokea, lakini very sorry kwa hilo. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanapenda kuvifahamu, Shanko Kalo Bigizi, mpaka inafikia hatua wewe hili Shanko Kalo Bigizi linakuwa ni jina maarufu kuliko jina ambalo ulopewa na wazazi, kwa sababu wengi wanatamani kuwa na majina maarufu aka watu wanatamani. Kila mtu anaweza kajiita jina lake, lakini haliwi kubwa kiasi hicho. Wewe ulifanya nini mpaka inafikia hatua Shanko Kalo Bigizi linafahamika kuliko Bichuka?
Ni kutokana tu na kazi yangu. Mbali na kuwa Shanko, mimi Shanko ni mtangazaji wa radio kwa hapa mkoani Kigoma kwa muda wa miaka 6 sasa. Lakini kabla ya hapo mimi nilianza mbanga zangu mtaani katika kujitafuta. Kwa hata Shanko Kalo Bigizi alikuanzia kwenye radio. Shanko Kalo Bigizi limeanzia mtaani kabisa. Unajua mimi pia katika kujitafuta nilikuwa ninatangaza kwenye hivi vidisco vumbi na nini, kwa lilianzia kule. Kwa baada ya kuja tena kwenye radio na nini na kupata nafasi kwenye radio, ili jina likawa kubwa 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 zaidi. Kwa sikuwa naitumia Bichuka sana. Niliyokuwa natumia sana mtaani, na hata ukienda mtaani kuna baadhi ya maeneo ukisema Bichuka sio rahisi kunipata. Lakini ukisema Shanko inakuwa ni rahisi kunipata kutokana pia na kazi ninayoifanya, na lile jina nimekuwa kama sehemu ya kulibrand mara kwa mara, na watu wengi wamekuwa wakiniita hivyo. Kwa hiyo utofauti wa Bichuka kwa nini haijulikani ni kwa sababu Bichuka siitumii sana hasa kwenye kazi zangu. Huwezi kunisikia hata kwenye kipindi na present uko nami hapa Bichuka Ramadhani, sio sana. Hiyo mara nyingi hata ni kwa wale ambao tunakuwa nao kwenye kipindi pale ndio labda wanaweza wakanitania, we Bichuka mbona upendagi kutumia kama hivi? Lakini hata kwenye kipindi utasikia tu ni Shanko Kalo Bigizi, Shanko Kalo Bigizi, ile kuweka utofauti tu wa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia sisi tunafanya vipindi hivi vya burudani. Kwa hivyo burudani havina ile serious issue sana kama habari na mambo mengine. Kwa hiyo kwenye burudani jina lolote unaliweka, kikubwa tu uzingatie tu misingi ya kile ambacho unachokifanya.
Shanko Kalo Bigizi na maana gani?
Shanko Kalo Bigizi nikikwambia maana yake nitakuwa muongo. Kwa sababu hilo jina pia nililifupisha, nililikuta sehemu. Yaani hiyo Shanko ilikatika kidogo ili kupata kidogo kale ka swags kidogo wakati unalitaja. Hilo urefu wake kabisa ni Shanko Mboluzu. Shanko Mboluzu. Sasa nikaona Shanko Mboluzu huwezi kuipresent pale kila mtu akaishika vizuri. Lakini nikaona sasa hapa hii Mboluzu naitoa, lakini bakie tu Shanko. Kwenye kutafuta majina kuna vitu vingi tu ambavyo unaweza ukavizingatia. Unaweza kukuta tu jina sehemu ili jina mbona kama halipo mjini. Lakini ukilitumia by the way linakuja kuwa kubwa na vitu kama hivyo. Ndio hicho kitu ambacho maana yake ukiniambia hivi nitakuwa muongo, lakini Shanko ni kama tu majina mengine.
Mtu akizungumzia East Africa Show, wewe kinachokuja akilini mwako na nafsi yako ni kitu gani?
Kwa mimi ni kipindi kwanza ambacho nafanya pale kwenye radio yetu, Radio Joy FM.
Na kile kipindi tunakuwa tunafanya kwa ajili ya kuwapa sapoti wasanii hasa wa chini zaidi ili waweze kufahamika kupitia redio yetu na vitu kama hivyo. Kwa mimi nikisikia East Africa na kuwa sehemu ya moyo wa kusapoti vijana kwa vipaji vyao walivyonavyo, kuigiza, music na vitu vingine. Kwa moyo wangu upo kwa ajili ya kuwasaidia wale wasanii ambao ama watu ambao wako zao mtaani lakini wanatamani kuwa na ndoto kubwa sana ya kufanya vitu vingi. Sasa wanapokuja kwenye East Africa huwa natamani hata kumuuliza vitu ambavyo msikilizaji anayemsikiliza aweze kumuona pia kama anahitaji msaada na aweze kusaidiwa. Yeah.
Ni kitu gani ambacho umewahi kukifanya kwenye show afu ukasema ni kwa nini, ukajiuliza hivi ni kwa nini nifanye kile kitu? Yaani ukabaki unajijutia ni kitu gani?
Kutoa boko. Kutoa boko.
Mtazamaji aelewe kutoa boko ni nini?
Yani kuna ile kwamba kuna wakati neno unatamani ulitoe hivi, alafu ile neno linakuponyoka, yani linatoka tofauti.
Inatoka tofauti.
Kwa mtazamaji ama kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza kama ni radio, kwenye TV kama wanakutazama, ukionekana umekosea.
Ni shughuli.
Yani umetoa labda unataka kuisema Kigoma afu mwisho wa siku umesema King'ombe au Kingoma, vyovyote, yani umekosea, alafu kwenye sentensi ambayo mwisho wa siku haiji kueleweka.
Vyovyote. Yaani ukaisema tofauti.
Ile inakataga kidogo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kitu kama hicho kikinitokea waga kinanifanya nionekane kama kinanishusha hivi. Kwa hiyo sometimes unajitahidi kuwa makini sana ili kuhakikisha kwamba kile utakachokisema kiwe ni kile kile. Kwa hiyo mimi kwenye kutoa boko, nikitoa boko waga kuna kama na luzi fulani hivi na kuja tena nakaa sawa na vitu kama hivyo.
Kwenye show kuna wakati mnakuwa na wageni. Ni mgeni gani amewahi kufika studio ukasema huyu mgeni afadhali hata asingekuja, kwa sababu alichokileta kidogo kiliharibu mazingira ya kipindi hivi? Yani alikuwa ni mgeni wa aina gani hiyo siku?
Mgeni ni ule ambaye umempata kwenye kipindi, unajaribu kumtengenezea maswali ambayo yatamfanya yeye
Kueleweka
kueleweka
kwa wale ambao wanasikiliza.
kwa msikilizaji ambaye anamsikiliza, alafu yeye anakuwa short sana. Yani kwa kifupi mpaka unapata shida, au unaenda kwa staili gani? Hivyo vitu waga pia vinanikata. Umeona, unajaribu labda unataka kumuuliza kwamba muziki umeanzia wapi? Hapo nataka tupate ka short kidogo. Mtu anakuambia tu nilianzia Kibirizi. Umesha, nimeanzia Kibirizi. Sasa hapo unabidi tena ukusanye swali lingine chap ili muendane. Lakini tena hata ukilileta yeye tena anakata tena hiyo. Lakini mimi napenda mtu ambaye ukiwa naye kwenye kipindi yeye mwenyewe afeel kwamba yuko sehemu ya kipindi. Kwa hiyo pale anaongea na msikilizaji ama anaongea na shabiki yake. Kwa hiyo ukimueleza kitu ajitahidi yani kujielezea. Bana mimi nimeanzia muziki sehemu fulani, sehemu fulani, changamoto ambazo nimekutana nazo hivi na vile. Kwa hiyo sipendagi mtu ambaye anakutana naye kwenye show alafu anakuwa na zile shortcut.
Kigoma ina wasanii wengi sana na wewe uko kwenye industry ambayo unawazungumzia sana na unawafuatilia sana wasanii. Kigoma inajivunia msanii gani?
Katikati hapa alikuja dogo mmoja anaitwa Gold Boy. Gold Boy kipindi yuko kwa Beka Boy pale BMG. Huyu dogo alikuja vizuri, na hata watu wakampokea hata kwenye mitandao ya kijamii. Alifanya hata pia BMG ikawa kubwa sana. Lakini baadaye nafikiri sijui nini ambacho kilifanya akashuka, lakini ni msanii ambaye tulikuwa tunakuja kujivunia. Baadaye wakaja wakina Bosco Tones, sasa hivi naye yuko The Mafik na yeye anaendelea kujitafuta kule. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema kwamba msanii fulani ambaye tunajivunia kwa level fulani bado.
Cheti kwa maana ya shule na experience kwa maana yale ambayo unayapata tu uswahilini kutoka kwa watu ambao unaishi nao. Ni kitu gani ambacho wewe unaona kina nafasi kubwa kwenye maisha ya mtu yeyote yule anayetamani kufanikiwa kwenye industry ya
Cheti kina maana yake na experience pia ina maana yake, ila mimi hapo nitaichukua experience.
experience na maana?
Yeah. Unaweza kuwa na cheti lakini usifanye watu wakaelewa unachokifanya, lakini ukiwa na experience itasaidia kuliko cheti, lakini vyote ni vizuri.
Wewe ni meneja wa CRK Family, sio? Kuna wakati anakuja msanii kutoka kwenye lebo yako, anakuja kwenye kipindi. Hiyo siku hali inakuwaje?
Kwanza huwa sipendi kuhost ama kumhoji msanii ambaye mimi nina manage, kwa sababu Huwa nahisi kama naigiza. Unajua?
Okay.
Yeah, huwa nahisi kama naigiza kwa sababu kila anachokuja kukisema pale nahisi kama mimi nakijua. Umeona? Kwa hata nikimwambia bana hivi mmepangaje mipango kwa
Yaani anakutegua anajua kitu ambacho tumepanga naye.
sasa mimi huwa sipendi, na ikitokeaga hata tukiomba interview labda kwenye East Africa pale, East Africa show ya Radio JFM, ikitokea interview yeah, lazima nifanye hivyo, nikutane na timu yangu, bana wanangu, naomba vijana wangu kwa sababu tuna project hii, kwa hiyo naomba support yenu, kwa hiyo nilikuwa nahitaji labda siku fulani au ratiba iko vipi, naombeni vijana wangu waweze kuja.
Na naomba ni wewe hapa. Airtime.
Kwa hiyo hata siku hiyo wakija, labda itokee niko peke yangu, lakini kama wapo watu wengine huwa sitamani kufanya ile interview.
Ikifika session ambayo anatakiwa aingie mtu kutoka CRK family, wewe unanyanyuka kwenye kiti.
Yani huwa mimi nakuwa tu pembeni pembeni. Sometimes kuna maswali pia waga yanakuja kwangu kutokana na vile ambavyo wanauliza. Kwa hiyo mimi huwa nahisi kama ninaigiza kwa sababu kila kitu ambacho namuuliza nakuwa kama nakijua, wakati mimi sitaki kujua kabla, natakiwa nijue pale na napokuwa nimeuliza. Kwa hiyo unaweza ukasema vipi mmepanga kutoa ngoma yenu lini, wakati mimi mwenyewe
Wewe ndio uliyepanga tarehe.
vitu kama hivyo waga, yes, waga vinanikata sana. Kwa hiyo huwa sipendi kabisa yani eti msanii wangu mimi ni muinterview.
Kitu cha mwisho kabisa ambacho nataka nifahamu, mtu akizungumzia Joy, kitu gani kinakuja akilini? Yaani neno Joy.
Mimi kwanza naweza nikasema kutoka wazazi, kwanza kutoka Mungu aliumba mbingu akaumba na nchi. Unakuja level ya wazazi, unakuja level ya familia, kwa maana niliozaliwa nao. Anayefuata hapo ni Joy. Kanitoa kwenye nikizungumza hivyo unaelewa, yani nilipotokea mpaka sasa hivi kwa kweli naishukuru sana Joy. Kwa hiyo Joy pia ni sehemu ya mzazi. Na ninachoshukuru pia hata mkurugenzi wangu Mwenge Muyombi ni katika vijana wake ambao anawakubali sana. Kwa hiyo ile kukubali, so unajipakulia.
Sio kwamba unajipakulia mzee.
Kuna vitu tu kabisa unaona kabisa hapa umetoa boko, lakini bosi anakuja anaziba.
Hapa kweli.
Umeona?
Okay.
Si unajua kuna zile idara. Umekosea kweli huku, lakini sasa mwisho wa siku watu wameenda kule wameongea vitu fulani. Si unajua kwenye mazingira ya kazi. Kwa hiyo unafika kule bana nimeletewa 1 2 3, lakini sasa unanyoshwa. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ananisaidia kwenye vitu vingi. Kwa hiyo sasa lakini pia hata ukiangalia nilipotokea na nilipofika, naishukuru sana Radio JFM.
Huyu ndio Shanko Kalo Bigizi ambaye unaweza ukakaa naye kwenye kiti ukauliza maswali yote na majibu yatapatikana tena kwa ufasaha. Ni mtaalamu sana wa kuzungumza. Sijamuuliza kuhusiana na PA kwa sababu muda bado haujatutosha, kwa sababu amekuwa akizifanya sana izimishe huko Uswahilini, anapita na magari, ananing'inia, wana wanamfahamu kile kitu ambacho amekuwa akifanya huko barabarani. Unapozungumzia Ujiji Broadcasting Academy, chuo cha uandishi wa habari na utangazaji, wewe kama radio presenter na mwana Kigoma unazungumziaje hichi chuo?
Kwanza ni kitu kikubwa, kitu kikubwa sana ambacho kwa muda wa miaka mingi nafikiri toka ukoloni toka ukoloni mpaka tunafika hapa hatukuwa na chuo cha uandishi kwa mkoa wetu wa Kigoma. Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa sana kwa jamii. Unajua kuna watu wengine walikuwa wanawaza mwanangu anapenda kuwa mwandishi wa habari, anapenda awe mtangazaji. Tulikuwa tunawaza mikoa mingine ndo tunaenda kuwapeleka watoto, lakini leo hatuwezi kuwapeleka kule kwa sababu chuo tunacho hapa hapa na hata mikoa mingine na nini wanakuja hapa wanapata elimu. Kwa hii ni nafasi kwa wanakigoma na nje ya Kigoma kuja kujua kile ambacho wanatamani. Unajua mtoto wakati anakuwa ndo huwa anaangalia au anatazama, mimi bana, mimi nataka zangu niwe mwandishi wa habari. Kwa kama nataka niwe mwandishi wa habari, akiwaza tu hivyo, mama yake baba yake ni rahisi tu kumwambia kwamba kipo chuo, kipo sehemu fulani ambayo ni UBA. Na of course mimi niwapongeze kwanza management nzima kwa kuwaza kuleta Kigoma, kwa sababu Kigoma pia ni sehemu ambayo tuna vipaji vingi kuogelea sisi.
Umeona eh? Kucheza mpira sisi tuna wachezaji ambao wana namba kwenye timu kubwa ambazo tunazifahamu mpaka ligi kuu. Ukija tena kwenye masuala labda ya tunavua huku. Umeona? Kwa hiyo tuna vitu vingi, tuna vitu vingi. Sasa tulikuwa tumekosa kitu kama hiki. Kwa hiyo naweza nikasema UBA ina nafasi kubwa kwa jamii ya Kigoma. Kwa hiyo tuitumie tu vizuri kuwaleta watoto wetu waje wapate elimu, kwa maana kwamba uandishi leo ni ajira, watu wanaendesha maisha yao.
I mean, beef kwenye muziki ina faida?
Beef kwenye muziki kama tutakuwa tuna act. Umeona eh? Kama tuna act kidogo, lakini huku maisha mengine yanaendelea. Mashabiki tunatakiwa kuwaactia tu ili sisi tuendelee kufanya vitu vyetu, kufanya zile competition, lakini nyuma ya pazia huku sisi tuna stori zetu kama kawaida.
Diamond na Alikiba tunaendana nani?
Mimi kwa nafasi kubwa mimi nitampa Diamond kutokana na kitu ambacho amekifanya. Ameufanya muziki leo umekuwa ajira. Leo watu wanafanya vitu vikubwa kwa sababu ya muziki. Watu walikuwa wanaamini kwamba muziki ni huu ni fulani na nini, lakini leo kutokana na nafasi alionayo Diamond na hata wasanii wengine inawa inspire hata wasanii wengine kwamba akifika ile level maisha yake yatakuwa yamenyoka kidogo.
Na haya ni machache tu kati ya yale ambayo Shanko Kalo Bigizi alikuwa nayo hapa kwenye The Coach ya UBA TV. Unaweza kumuuliza maswali mengi na yote atapata majibu, ni kwa sababu ya kipaji ambacho alichojaliwa kuwa nacho cha kuzungumza. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, tukutane next time.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.